Walioondolewa kwenye viti, lakini ni haki yao wavikalie viti, wavikalie viti. Leo unaenda kuketi pamoja na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Repa korobosiki
Napenda kuimba fadhili zako
risikirikiandarabakorobosiki yamasakataya.
zinazodumu
Wakati unamtafakari aliyefufuka, tunamwazimisha yeye aliyefufuka.
milele yote. Heri sana
Zimbe hizo fadhili, zimbe, zimbe hizo fadhili, zimbe yasakatamos.
uweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Ndio Bwana,
Napenda kuimba fadhili zako
fadhili zako zinazodumu milele yote.
El Shaddai, muweza yote,
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
ufanani. Napenda kuimba Baba, napenda
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
inua sauti yako, zinazodumu milele yote. El Shaddai,
Elishadai muweza yote,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema, hufananishwi.
fananishwi Bwana. Mwambie Yesu, napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
zinazodumu El Shaddai,
Elishadai muweza yote,
Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema.
wewe ni mwema, hufananishwi.
Swali ya mamo, reska mamo, reshalie. Oh, nimefurahishwa na pendo lako,
Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo nakujulisha sana na pendo lako.
wajishughulisha kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Oh, nimefurahishwa na pendo lako
Jinsi unavyonipenda upeo,
oh, wajishughulisha sana na mambo yangu Bwana, kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Napenda kuimba, napenda kuimba
napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
zinazodumu milele yote. El Shaddai, El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema,
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
fananishwi Bwana. Mwambie Yesu, wewe ni mwema, oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi. Mwambie Yesu ni mwema. Wewe ni mwema,
Tunaimba wewe ni mwema asubuhi ya leo.
wewe ni mwema. Yakiri maneno hayo, yakiri mbele za Bwana.
Heshima ni ya kwako Yesu, wewe unastahili heshima Bwana. Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema. Ni nani wa kulingana na wewe? Ni nani wa kufanana na wewe? Ni nani wa kulingana na wewe? Ni nani wa kufanana na wewe? Ni nani wa kulingana na wewe? Wewe ufanani. Oh.
Ni kweli wewe ni Baba, wewe ni mwema, haufananishwi. Haufananishwi Bwana wangu, haufananishwi kwa ajili ya watakatifu hao uliowapenda. Haufananishwi Mungu mtakatifu. Wewe ndiye ambaye umemchagua mtu huyu kuiona siku ya leo. Ninalitukuza jina lako, ninakutukuza wewe. Wako wengine mfalme uliwanusuru kwenye ajali, wanasema wewe ni mwema, wanakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako, e Bwana.
Wako wengine walienda mpaka ICU, lakini ni wewe uliyewaokoa kwa ajili ya kusudi. Wewe ni mwema, mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema, mfalme mwenye utukufu. Hakika tunauona msalaba wako, hakika tunauona wema na nguvu ulizoziruhusu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atamia mahali hapa nguvu zako, fahamu zetu tupate kuelewa maandiko. Hatamia kila mtu, zungumza naye kwa neno lako la ufufuo. Sema na maisha yetu yafufuke, sema na maisha yetu yafufuke. Hiyo nguvu ya ufufuo ikatembee kwenye maisha yetu, na kila mtu atakayekanyaga kila mahali, mahali ambako Bwana umetupa kumiliki na kutawala, hiyo nguvu ya ufufuo ikapate kuwa kwetu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mchapie Yesu makofi wakati ukichukua nafasi yako. Haleluya, haleluya. Tuketi. Kwa unyenyekevu mkubwa sana ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa neema kubwa ambayo ameachilia kwetu. Tunaendelea kushukuru na kuonyesha moyo huu wa shukurani kwa mchungaji kiongozi, mama yetu mkuu wa jimbo, Mchungaji Rusi, wachungaji wasaidizi, baraza la wazee, kamati ya uinjilisti ambayo inaratibu tukio hili la semina, lakini na waombaji wote na watakatifu wa kanisa hili. Mungu awabariki kwa nafasi nzuri hii ambayo mmetupendelea, na Mungu aikumbuke sadaka yenu ya muda, aikumbuke sadaka yenu ya matendo, na akawalipe kwa wakati wenu. Amen. Leo ikiwa ni siku ya 8, ambayo siku hii tunaenda kuhitimisha semina, na Mungu ametupa neema, tutaanzia kwenye ibada wakati tunaendelea na jioni tutahitimisha. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye nguvu ya Omega, kwenye kuhitimisha kile ambacho Bwana ameweka ndani ya mioyo yetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani, mwambie umependeza, alafu mwambie ongera kwa Pasaka. Ninataka nione ile smile ya kufufuka kwa Yesu. Hebu mwambie umependeza. Kama ni mwanaume mwambie suti yako ni nzuri. Kama ni mwanamke mwambie vazi lako lina metameta. Alafu mwambie hizo ndizo ishara za ufalme wa Mungu aliye hai. Alafu nipungie mkono namna hii, nipungie mkono namna hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuguse kwenye somo letu. Wale ambao leo ni siku yao ya kwanza, unaweza ukaandika somo tulilotembea nalo ni nguvu ya msalaba kama madhabahu ya ukombozi. Nguvu ya msalaba kama madhabahu ya ukombozi. Kwa ndio tunatembea nalo somo hili, na leo ndani ya ibada tunazungumzia kipengele cha Yesu Kristo mfufuka, ambaye amefufuka na maisha yetu. Kwa andika namna hii kwamba nguvu ya ufufuo pamoja na Kristo kwenye maisha yetu ndio kipengele tutakachodili nacho majira haya. Nitazungumza kwa ufupi, lakini nataka watakatifu wapate muda wa kuomba ili kuruhusu nguvu ya ufufuo iingie kwenye maisha yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa andika namna hiyo kwamba nguvu ya ufufuo pamoja na Kristo kwenye maisha yetu. Nguvu ya ufufuo pamoja na Kristo. Tunavyozungumza habari ya ufufuo, manake kuna vitu kwenye maisha yetu tunataka virejeshwe. Na nikukumbushe tulikotokea kwamba kilichosababisha msalaba wa Yesu Kristo ilikuwa ni dhambi yetu sisi, na sisi ndiye tuliyempeleka Yesu Kristo msalabani. Maandiko yanasema hakutenda dhambi wala hakuwa na dhambi, lakini alivaa dhambi zetu sisi. Alizivaa dhambi zetu sisi Na akaenda msalabani kwa ajili ya urejesho wa hatima ya mtu iliyokuwa imepotea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akashinda mauti akiwa kwenye msalaba, akatangaza ya kwamba imekwisha. Na mimi nikiwa mahali hapa katika nguvu ya ufufuo, ninakutangazia kama Yesu alivyosema akiwa msalabani ya kwamba imekwisha. Akaisalimu roho yake, roho yake akaiweka mikononi mwa Mungu ili kuziendea roho zilizo vifungoni. Akaondolewa kwenye msalaba, akaenda kuzikwa, akakaa kaburini siku tatu, na ya tatu akafufuka na hatima zetu. Emnyosha mkono juu namna hii, emsema siku ya tatu. Ongeza sauti kama mshindi, emsema siku ya tatu ni Yesu Kristo aliyefufuka na hatima yangu. Emsema hatima ya biashara, emsema hatima ya uchumi, hatima ya ndoa, hatima ya kazi, hatima ya huduma, hatima ya nguvu, katika jina la Yesu. Yesu Kristo ndiye aliyefufuka. Kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ile ya pili ule mstari wa 12, lakini nitaanzia ule mstari wa 11. Ule mstari wa 12, mimi nitaanzia ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: katika yeye mmetailiwa kwa toraa isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa toraa ya Kristo. Mstari wa 12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na kuziamini nguvu za Mungu zilizomfufua katika wafu. Sasa angalia kitu cha ajabu anachokisema. Anasema toraa iliyofanyika katika Kristo Yesu haikuwa kwa level ya kibinadamu. Anasema si kwa mikono, bali ni katika Kristo Yesu. Manake watu walitailiwa ule ukale, waliondolewa katika wimbi la dhambi, walitenguliwa katika mikataba iliyokuwa ikiwazuia. Anasema kwa kitendo cha kuzikwa, Yesu Kristo ametupatanishia hicho kitendo katika nguvu ya ubatizo. Kwa hiyo mtu akibatizwa anatangaza kuzikwa pamoja na Kristo. Mtu akiwekewa alama ya ubatizo anatangaza kwamba na mimi nimezikwa pamoja na Yesu. Na kama tuaminivyo ya kwamba mtu akibatizwa ile dhambi ya asili ya Adamu mtangulize inaondolewa. Kwa hiyo kila mtu aliyoko mahali hapa amebatizwa, na kama amebatizwa, tunataka kwenye maisha yako itangazwe nguvu ya ufufuo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika huo huo ubatizo watu wakafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ufufuo, manake tayari tulishazikwa. Kwa hiyo kuna watu ambao bado wamekomalia kabrini, hawajaanza kuishi nguvu ya ufufuo wa Kristo Yesu. Lakini katika ubatizo ule ule, na tunatangaza kufa na kuzikwa na Yesu Kristo. Tunakwenda msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, na kwa kitendo cha Yesu kuwa pale msalabani, na sisi kwa njia ya ubatizo, na wewe uko pale kwenye maziko yake, sehemu Yesu alikoenda kuzikwa, na wewe ulienda naye kuzikwa kwa njia ya ubatizo. Katika imani ile ile tukafufuliwa pamoja naye. Emsema nikafufuliwa pamoja naye. Emsema nikafufuliwa pamoja naye. Emsema nikafufuliwa pamoja naye. Nisikilize. Dalili za mtu aliyefufuka pamoja na Kristo Yesu, moja, maisha yake lazima yabadilike. Ndiyo sasa unauona ule wimbo mtumishi wa Mungu ameimba, anasema tulikuwa ni vibaka sana, tulikuwa ni wazinzi sana, lakini Yesu ni Bwana. Manake kwa toraa aliyoifanya watu wamebadilishwa, ule ukale umepotea, wameupokea upya katika Kristo Yesu. Sasa itakuwa ni ajabu, umebatizwa kwamba umezikwa, umeenda kuzika dhambi, Pamoja na Kristo Yesu kwenye kaburi lake. Wakati Yesu anaupokea mwili mpya, ili akifufuka afufuke na mwili mpya. Na wewe wakati unabatizwa unauacha ule ukale, unafufuka na Kristo katika upya. Sasa nitakushangaa sana kama mpaka sasa hivi bado unatembea kwenye ukale. Maandiko yanasemaje? Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nisikilize kanisa, upya tunaanza kuona kwenye matendo. Manake kama utu wa ndani unaletewa upya, lazima hata mwenendo uletewe upya kwenye maisha yako. Ikiwa ulikuwa mtu wa kukwama, unayo mikwamo, kwa sababu ya Yesu Kristo aliyetuletea nguvu ya kufufuka, akasema ameshinda mauti kaburini, ameishinda nguvu ya kaburi, amefufuka akiwa na funguo ya uzima. Nipungie mkono namna hiyo kama unanielewa. Sasa nisikilize, nisikilize. Kwenye nguvu ya ufufuo, kwenye nguvu ya ufufuo huwa tunaipata neema. Huwa tunaipata neema ya kuketishwa kwenye nafasi za upendeleo. Mtu aliyejiambatanisha na nguvu hii ya kufufuka huwa tunaipata neema ya kuketishwa kwenye nafasi za upendeleo. Okay, nisikilize. Inawezekana kwenye nafasi yako ya ndoa wengine wakalia, lakini kwa sababu ya nguvu ya ufufuo wewe umeketishwa kwenye upendeleo. Aina yako ya mwenendo wa ndoa haiwezi kufanana na wengine katika jina la Yesu. Ndiyo maana anasema amekuwa mtu mpya. Emsema amekuwa mtu mpya. Emsema amekuwa mtu mpya. Emsema ya kale yamepita. Emsema na mimi niko tayari ile nguvu ya kufufua vilivyokufa iingie ndani yangu katika jina la Yesu. Alafu ningeona watakatifu mtampigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waefeso 2, kitabu cha Waefeso 2, kitabu cha Waefeso 2 ule mstari wa 6 alafu mpaka wa 7. Nimekuambia hivi, ukifufuka pamoja na Kristo unaketishwa kwenye nafasi ya upendeleo. Ukifufuliwa pamoja na Yesu ukawa mtu mpya, unaketishwa kwenye nafasi ya upendeleo. Na mimi ninasema katika jina la Yesu, wako watu ukitoka kwenye ibada hii unaondoka nafasi nyingine. Ikiwa kuna mtu alikuwa ameikalia nafasi yako na unastahili kukaa kwenye hiyo nafasi, lakini adui ameikalia, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho kama Bwana ishivyo, watu watarudi kwenye nafasi za upendeleo katika jina la Yesu. Angalia mstari wa 6, Waefeso 2 mstari wa 6 anasema hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zama zinazokuja, emsema zama zinazokuja, haudhirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Angalia kitu cha ajabu. Anasema nguvu ya ufufuo ilitufufua pamoja na Yesu. Haikuishia tu kutufufua pamoja na Yesu, ikatuketisha pamoja na yeye. My Lord, my Holy Spirit. Ningeanza kuona watu ambao wanatafakari juu ya nguvu hii. Maandiko yanasema akatufufua pamoja na Yesu. Na nguvu hiyo haikwenda nje na ufufuo, ikatuketisha pia pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Sasa nisikilize na daka, nikazie macho yako. Mtu yoyote anayeelewa hii kanuni ya kufufuka pamoja na Kristo na kwenda kuketi pamoja na Kristo, naomba nikuambie, kwenye utendaji wa kazi huwa anajiamini. Emsema huwa anajiamini. Emsema huwa anajiamini. Kwa sababu anajua popote nitakakokuwa, kama ni kiti cha utawala, nimeketi pamoja na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Nimeketi pamoja na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Emsema nimeketi pamoja na Yesu. Emsema nimeketi pamoja na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Nisikilize, Yesu akiketi pamoja na wewe, iko saa atakwambia usiseme mwanangu, mimi nitasema. Iko saa anasema nitakutetea mimi kama mlinzi wa agano jipya. Ikiwa ni kwenye uchumi wako, kwa kuwa umeketi pamoja na Yesu, yeye huwa ni mfadhili. Yeye huwa ni mfadhili. Sielewi watakatifu kama mnanielewa hapa. Yaani ukiwa na Yesu Kristo ofisini, kuna saa anakuambia nyamaza, nitazungumza mimi ndiye niliyeketi kwenye hiki kiti. Nisikilize, itokee saa ukiketi kwenye kiti, mwambie Baba, na nimeketi pamoja na wewe, wewe sema. Wakati mwingine, ngoja nikwambie, ngoja nikupe hii siri. Moja ya kitu kinachoniumiza, wanaoongoza kuwa wanyonge kwenye viti vya utawala ni Wakristo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hawajui walioketi naye anafananaje. Wamekataa kuwa na nguvu za yule aliyefufuka, alafu akaketi nao kwenye viti. Nisikilize, ikiwa hii kanuni unaitumia, haiwezekani ukanyanyaswa nyanyaswa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu kuketi pamoja na Kristo sio jambo jepesi. Ngoja nikupe ushuhuda huu, ngoja nikupe ushuhuda huu. Nikawa niko kwenye kanisa fulani, tunaendelea kuomba, maombi yanaendelea. Ghafla tukakamata agent moja, na yule agent kumbe ndiye alikuwa ndani ya kanisa analitesa kanisa. Yule agent aliponikaribia akasema, we, siwezi nikakukaribia, mwili wako wote unaungua moto. Nikashangaa, mimi ninaona niko sawa, naona natembea niko sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho, sema kwenye ulimwengu wa roho, sema kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nisikilize, kuna watu wengine wakati adui anakufuata kwenye ulimwengu wa roho hauonekani wewe, anaonekana Yesu uliyeketi naye. Kuna watu hawajanielewa. Haya mambo yako tokea enzi. Kitabu cha Kutoka 7. Kitabu cha Kutoka 7, ngoja tusogee mahali pale. Kitabu cha Kutoka 7, fungua pamoja na mimi hiyo Biblia yako. Hiyo Biblia isome kama ambavyo ninaenda kusoma hapa. Kitabu cha Kutoka 7, angalia muujiza huu. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu mbele ya Farao, kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii. Nisikilize, Mungu anasemaje? Anamwambia Musa, anamtazama Musa, anamuona Musa kwenye level ya utendaji. Anamwambia Musa, ninajua unakoelekea. Kwa Farao ninakokutuma, Farao ana nguvu. Ana nguvu ya uchumi, ana nguvu ya serikali. Farao ana kiti kiko timamu. Lakini Musa, ili umwendee Farao na umkabili Farao, mimi nitakugeuza. Emsema mimi nitakugeuza. Emsema mimi nitakugeuza. Kwa hiyo Mungu akajiweka ndani ya Musa, na Musa alipotembea akafika mbele ya Farao, hakuonekana Musa, aliyeonekana alikuwa ni Mungu. Anasema nitakufanya uwe kama Mungu mbele ya Farao. Wakati Farao anamwangalia, anamuona Mungu ndiye anakuja kuchukua wana wa Israeli. Hemsema anamuona Mungu amekuja kuchukua mateka katika jina la Yesu. Nisikilize kanuni hii. Yesu anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Kuna saa hautaonekana wewe, kuna saa ataonekana Yesu ndio yuko na wewe. Wewe sura yako itafichwa. Ningeona watu wanaoielewa hii kanuni ya kwamba Yesu atukuzwe katika jina lake, ya kwamba Yesu atukuzwe, na watu wangekuwa wanasema mimi ninaanza kuketi pamoja na Yesu sai. Nipungie mkono namna hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay, nisikilize, ngoja nikupe hii kanuni. Ni nzuri mno. Hii kanuni ni nzuri mno. Yaani ukiwa kwenye nafasi ya uzee wa kanisa ukaketi pamoja na Yesu, naomba nikwambie mambo ya kanisa yawezi kukwama, kwa sababu yuko yeye mwenye kanisa lake. Shida watu wengi tumekataa kuketi na Yesu. Tunaketi sisi wenyewe na tunataka kuonekana sisi wenyewe. Hebu mwambie jirani yako kwa kumuibia kidogo, mwambie utapigwa. Mwambie ukienda mwenyewe unapigwa. Mwambie wachawi wana hasira na wewe. Mwambie kuna walozi wanakuwinda, mashetani yanakutafuta. Mwambie kwa hiyo kanuni yetu huwa tunaenda na Yesu. Nipungie mkono namna hii, nipungie mkono namna hii. Haleluya, haleluya.
Nisikilize, tunaenda kwenye kanuni ya pili. Nataka watu tuende kuvifanya hivi vitendo kwenye madhabahu kuomba. Tuende kwenye kanuni ya pili. Mtu akijiungamanisha na nguvu ya ufufuo, mtu huyu huwa anawishwa mwili kuwa mpya. Nasema hivi, mtu akijiungamanisha na nguvu ya ufufuo, automatically mwili wake huwa unawishwa kuwa mpya. Ikiwa uzee unamwendea, mtu huyu huwa anawishwa anakuwa mpya, uzee huwa unapotea. Wakati mtheolojia anasema baadhi ya mzee hapa akasema ujana unarejeshwa, manake hii ni kanuni kwenye ulimwengu wa roho, na Yesu alithibitisha kwenye msalaba wake. Inawezekana kuna namna unashambuliwa na magonjwa. Naomba nikwambie, ukiona magonjwa hayaachii kwako, haujaijua nguvu ya msalaba ambao ilimfufua Yesu. Nisikilize, kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Kuna neno Mungu anaenda kuzungumza na sisi. Warumi sura ya 8, ule mstari wa 10 na 11. Nataka nianzie mstari wa 10 pale. Ule mstari wa 10 anasema hivi: na Kristo akiwa ndani yenu. Sema Kristo akiwa ndani yetu. Ongeza sauti, sema Kristo akiwa ndani yetu. Anasema mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. 11. Lakini, msema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu hataiwisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Jesus Christ. Ni kitu cha ajabu kimeandikwa. Angalia mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu ataiwisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kumbe kuna watu wana miili iko katika hali ya kufa. Inawezekana ikawa imeshachakaa, inawezekana ikawa imegubikwa na magonjwa, na ukimwangalia mtu unasema kwa kweli nilivyoona taswira ya mwili wake, huyu mtu anaweza akafa kwa kweli. Sasa angalia kitu cha anasema na nguvu ile ile, nguvu ile ile, msema nguvu ile ile ambayo ndio nguvu iliyoenda kuviringisha lile jiwe lililokuwa limekaa kwenye kaburi, ndiyo nguvu ile ile iliyotikisa nchi, ndiyo nguvu ile ile iliyoshusha radi, ndiyo nguvu ile ile iliyompa Yesu uzima. Hiyo nguvu huwa inakaa ndani yetu. Msema inakaa ndani yetu. Sasa angalia kitu cha ajabu, anasema kwa kuwa hiyo nguvu inakaa ndani yenu, kwa hiyo ikiwa inakaa ndani yako lazima itakuisha. Kama mwili unaelekea kwenye kufa, inakuisha ghafla, unapata uzima. Sasa hii ni dawa ya ajabu, ni dawa ya ajabu sana. Hii ni dawa ya ajabu sana, ambao watakatifu wakielewa hii silaha kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni tishio. Sema mimi ni tishio. Siku moja nikakaa kambi nikiwa na vijana tunaomba. Nikawaambia habari ya kusema nimechoka hatutaki kuisikia, kwa sababu tunautafuta mwili mpya ndani ya Kristo Yesu. Kama amekaa ndani yangu, haiwezekani habari za kuchoka. Haiwezekani ya kwamba oh, sauti imekwama. We, Yesu hayuko ndani yako. Miguu inakaza, Yesu hayuko ndani yako. Yesu akiwa ndani yako, sio wewe unayeishi, bali ni yeye. My Lord, my Holy Spirit. Sio wewe unayeishi, bali ni yeye ndiye anaishi. Yaani Yesu akiwa ndani yako dada, haujaolewa peke yako. Yesu na yeye ameolewa kwenye hiyo ndoa. Sielewi hawa watu kama hii kanuni wanaielewa. Ngoja nikwambie, Wakristo shida yenu hamjui vitendo vya imani. Lakini mashetani yanaelewa vitendo vya imani. Wakifundishwa mashetani vile vitendo vya imani wanavifanyia kazi.
Unakakuta kadude ni kadogo, lakini kanajiamini juu ya kile kilichofundishwa. Amesikia, anaamini. Nilikuwa natoa ushuhuda, nilikamata agenti akiwa na miaka 13, kabinti kamekuja kuzuia mkutano wangu, niko vijijini fulani, kamekuja kuzuia mkutano. Nikakambia, umewezawezaje kuja mpaka hapa? Kakasema nilikuwa na uhakika kwa sababu wengi tumewazuia, wakijaga kwenye mikutano huwa wamalizi. Nikasema haujui kama mimi niko na Kristo, kwa sababu si mimi nitendaye kazi bali ni Kristo. Nisikilize, nisikilize, hii ni kanuni ya ajabu. Ukikutana na mtu ambaye hatendi yeye bali ni Kristo ndiye anayetenda, huyo mtu usije ukamchezea, kwa sababu utakutana na nguvu ile ile ya ufufuo ambao wale walinzi waliokuwa wanailinda kaburi walikimbia, lakini hiyo nguvu inakaa ndani yako. Manake shida iko kwako, haujaiupdate. Maandiko yanasemaje? Kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo hii ni namna unavyoichukua ile nguvu, halafu ukaanza kuifanyia kazi, ukamwambia Baba, ijaze nguvu ya ufufuo, ijaze nguvu ya ufufuo, ijaze nguvu ya ufufuo. Maandiko yanasema kwa kadiri ya nguvu itendao kazi. Kanda rabakoroboseki. Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu sana. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu sana. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu sana. Sasa ile roho huwa inauisha watu, inauisha watu. Na mimi ninaona kuna karama za watu baada hazijafufuka, baada hazijafufuka. Tunataka tuiruhusu ile nguvu iliyomfufua Yesu kwenye wafu. Leo hii vitu vya watu vianze kufanya kazi. Ikiwa kuna mikono ya watu imetekwa, nguvu ya ufufuo imemaliza kila kitu. Nyanyua mkono juu namna hii. Sema nguvu ya ufufuo imemaliza kila kitu. Sema nguvu ya ufufuo imemaliza kila kitu. Sasa nisikilize, kanuni ni moja. Sema kanuni ni moja. Sema kanuni ni moja. Hii nguvu ya ufufuo haiwezi kufanya kazi ndani yako kama hujamkubali Yesu. Yesu huwa tunamkubali, tunaingia naye mkataba. Unamwambia Yesu, nitakaa na wewe, nitakunywa na wewe, nitafanya kazi na wewe. Anasema nikibisha hodi na mtu akasikia akanifungulia mlango, mimi nitakuja, nitaingia ndani mwake, nitaketi pamoja naye, nitakula. Mtumishi wa Mungu, nitafutie hilo andiko, nalisikia ni tamu sana. Anasema nitaketi pamoja naye. Kwa ukimfungulia Yesu mlango ukasema Yesu, ninataka nikupokee, huwa anakuja. Alafu anakuangalia umemruhusu aingie mpaka wapi. Ukiwa umemfungulia mwisho sebleni, Yesu ni wa utaratibu, anakaa mwisho sebleni. Ukimwambia Yesu, nimekufungulia, ingia mpaka chumbani kwangu ninakolala na ndoa yangu, anakwenda mpaka kwenye ile ndoa, mnalala wote. Ukimwambia Yesu, ninakwenda kula chakula, huwe na mimi, huwa anakwenda na yeye anakula pamoja na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Ukimwambia Yesu, nimekukaribisha, njoo kwenye biashara yangu, mnaanza kukaa, mnapanga pamoja, mnapanga, mnajadili pamoja. Sasa angalia linasemaje hilo andiko?
Andiko linasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 20.
Anasema, tazama nasimama mlangoni
Tazama nasimama mlangoni nabisha hodi,
nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu
mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, mimi nitakula pamoja naye na yeye pamoja naye.
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Angalia kitu cha ajabu. Hizi kanuni ukizielewa we Mkristo, si ni tishio. Inawezekanaje ukasumbuliwa na mapepo tena? Hizi kanuni ukizielewa kwamba kokote, kwa kuwa Yesu nimeshamfungulia, yuko ndani yangu. Hebu sema ufunguo wa kumfungulia Yesu
Ufunguo wa kumfungulia Yesu ni kuokoka.
ni kuokoka. Kuna watu wengine wakisikia kuokoka miungu yao huwa inakasirika. Sasa naomba nikuambie leo, wakati nakuaga, hauwezi kuexperience vitu vya Yesu Kristo Kama hujampa maisha yako, hiyo sio kanuni. Mwambie jirani, hiyo sio kanuni. Hebu mwambie hiyo sio kanuni. Ndiyo maana mashetani yanatesa watakatifu mpaka ndani ya kanisa. Yaani mtu ametoka nyumbani amekuja kwenye ibada ili amsikilize Yesu. Kwenye kiti yeye mwanzo mwisho amesinzia. Sasa unajiuliza huyu alikuja kufanya nini? Manake huyu mtu yuko mateka anateswa, lakini Yesu akimfungulia akaingia ndani mwake, Yesu lazima atakuwa anasema naye, huu ni muda wa kunisikiliza. Sikiliza neno nililoliachia kwa mtumishi. Yaani Yesu akiwa ndani yako, saa ya kunyanyuka kwenda kutoa sadaka, huwa anajadiliana na wewe katika Roho wake Mtakatifu. Anakuambia katika zile hela nilizokupa kwenye semina, ile hela chukua fungu la 10 niletee, nipelekee pale, kwa sababu umeketi pamoja na yeye. Jesus Christ. Jesus Christ. Watu wamekataa kumfungulia Yesu mlango. Okay, ngoja nije kwa sauti hii. Kama kuna mtu hapa hajawahi kumfungulia Yesu mlango, hajawahi kuokoka, nyanyua mkono juu namna hiyo. Nauliza, kama kuna mtu ndani ya ibada hii haujawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chako, hii ni kanuni. Nifungulie kitabu cha Warumi 10 sura ya 9, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Warumi 10 9 10.
Maandiko yanasema,
Watu wanaweza wakafikiri nimekuja nayo, sio ya Yesu mwenyewe. Wasomee.
Maandiko yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako
ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, wewe utaokoka.
utaokoka.
Sema nitaokoka.
Nitaokoka.
Sema nitaokoka.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Kwa maana kwa moyo mtu uamini. Lazima mtu aamini ndani ya moyo wake ili amfungulie Yesu. Kwa moyo mtu uamini ili apate haki ya kumruhusu Yesu aje.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo inawezekana ukawa unakuja kanisani lakini kinywa chako hakijawahi kukiri madhabahuni. Watu tumepewa tafsiri ya tofauti kwenye eneo la wokovu. Ni kweli ulizikwa na Yesu, umebatizwa, lakini hujawahi kuja kuconfess kwenye madhabahu ukiwa umesarenda, mikono yako iko juu ya kwamba Yesu, nimekujia kwa upya, naomba unizae kwa upya, nikukabidhi maisha yangu. Neno maisha ni pamoja na affairs zake zote. Hii sauti inakuja tena kwenye moyo wako, inakuuliza kama hujawahi kumkiri Yesu mbele ya madhabahu ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyanyua mkono juu hivi. Thank you Holy Spirit. Amen. Tafsiri yake kanisa lote limeokoka. Hebu mpigie Yesu makofi. Alafu inawezekana Roho Mtakatifu amenidanganya, kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia kuna watu wangu hawajaokoka hapa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amenidanganya. Hebu mpigie makofi Roho Mtakatifu kunidanganya. Mimi lazima nimwachie yeye ugomvi. Yeye si ndio mwenye watu. Yeye si ndiye anayewashuhudia watu ndani ya mioyo yao. Yeye si ndiye aliye na guarantee ya uzima wao. Kwa hiyo manake kanisa lote, mchungaji barikiwa, kanisa lote limeokoka. Hakuna watu wenye haja ya kumpa Yesu maisha yao. Jesus Christ. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Sasa tunaendelea kwenye kipengele cha pili. Nataka leo tumekuja kwenye ibada, basi omba, mwambie Baba, ninaenda na njia ya upako huu wa kufufuka. Ikiwa hujaokoka ule upako utakupita pembeni, utakupita pembeni. Ndiyo kanuni. Kama uko hapo unasema mimi nataka kujiungamanisha na huo upako kokote, kama utasikia kuja madhabahuni wenjo, ukisikia kubaki huko wewe baki huko, nguvu itatembea na Mungu ataanza kutafuta watu wake. Sasa ndo tutapata uhakika Yesu na Roho wake wamenidanganya, ndo tutapata uhakika. Mtumishi wa Mungu, watu wasimame, tuanze kumwabudu saa hii.
Tunataka nguvu ya wokovu ianze kupita. Rakabasheke sikiriti raindari korondara bakorobosaya. Ule wimbo unaosema Yesu wangu we, Yesu wangu we, si mnauelewa? Yesu wangu we, Yesu wangu we. Watu hawajawahi kumuita Yesu aingie kwenye maisha yao. Jesus. Mandara bakorobosiki. Hosili andara maikori kenterebosiki. Na hii nguvu inaenda kutembea mpaka nyuma huko, mpaka kule juu, mpaka wanaofuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Hiyo nguvu itaenda kutembea kwa level isiyo ya kawaida. Watu wanaondoka na upya ndani yao. Kwa kama unasikia kuja madhabahuni, njoo tu madhabahuni. Ukisikia kubaki huko, we baki huko. Kuna wengine wanatamani kusogea madhabahuni, kusogea tu kupokea nguvu hiyo, kupokea nguvu hiyo.
Haina maana
Jesus.
haina maana,
Haitakuwa na maana.
haina maana
Jesus Lord. Tunalitaka kusudi la Mungu aliye hai.
haina maana kuishi, haina maana kuishi,
Yes. Niweke vizuri hii hapa.
haina maana
Ramakasiri andara.
nje
Haina maana kuishi. Haina maana kuishi. Haina maana kuishi nje ya kusudi la.
maana Bwana,
Haina maana
kuishi.
Haina maana
kuishi.
Haina maana
kuishi nje ya kusudi lako. Haina maana.
Yakiri hayo maneno.
Haina maana kuishi. Haina maana kuishi nje ya kusudi lako. Haina maana kuishi. Haina maana kuishi. Haina maana kuishi nje ya kusudi lako.
Mungu wangu
Yema sereke. Sina Mungu mwingine, Baba yangu we, Baba yangu.
Sina
Mwambie sina Mungu mwingine.
Mungu wangu we, Mungu wangu we,
Sina Mungu mwingine, Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine.
Mungu wangu we,
Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
Baba yangu,
Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine.
Mungu mwingine, Mungu wangu we,
Mungu wangu.
Haina maana. Mwambie haina maana watoto wangu waishi nje na wewe. Mwambie haina maana biashara yangu isiishi na wewe.
Nje ya kusudi, nje ya kusudi,
Nje ya kusudi lako.
Mungu wangu we,
Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
sina Mungu mwingine, uhai ni wa kwako Bwana.
Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine.
Ariabana pele kolele tale.
Emu anza kumwambia Mungu wako, mwambie Mungu wako, mwambie Mungu wako, mwambie sina mwingine, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Haitakuwa na maana mimi niishi nje na kusudi lako. Haitakuwa na maana ndoa yangu isiwe na wewe. Haitakuwa na maana niwe na kazi, niwe kwenye ajira nje na wewe. Mwambie Baba, nimekuja katikati ya nguvu hii ya ufufuo. Mwambie nimekuja mfalme wa utukufu, ninakuja pamoja na wewe mfalme, ninakuja pamoja na wewe Yesu. Endelea kuomba watu wa Bwana mlioko mahali hapa. Nataka nione watu wanaoomba, wanaojipatanisha na nguvu ya ufufuo, wanaojipatanisha na nguvu ya ufufuo, ambao wanaamini ndani ya mioyo yao, ambao wanaamini Yesu yupo anagonga hodi, yupo anagonga hodi kwako, yupo anagonga hodi kwako. Wanaamini kabisa, wanaamini kabisa, wanaamini kabisa, wanaoamini kabisa ya kwamba nilikufa pamoja naye, nikafisha dhambi zangu, nikafisha uovu wangu, nikafisha uharibifu wangu. Wanaoamini ya kwamba Yesu, ya kwamba Yesu, ya kwamba Yesu, ninakukabidhi wewe, ninakupa watoto wangu, ninakupa kazi yangu, ninakupa familia yangu, ninakupa huduma yangu, ninakupa uchumi wangu.
Sana.
Wanaoamini hiyo nguvu itembee mpaka huko juu, hiyo nguvu itembee kila mahali, hiyo nguvu itembee kwa washarika, itembee mpaka kwenye TV, itembee. Wanaoamini mbele za Bwana. Rapakoroboseketaya ramandarabakoromosikite yamandarabakorobossaita. Wanaoamini kwa ajili ya Bwana, wanaoamini kwa ajili ya Bwana, wanaoamini kwa ajili ya Bwana. Wewe muamini, muamini, amwambie namna hiyo, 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 ya kwamba ni Yesu, ya kwamba Yesu, ya kwamba ni wewe Yesu.
Remember your Remember your servant.
Rapakorobosaya, haiona nguvu inatembea, haiona nguvu inafufua, haiona nguvu inafufua, naona nguvu inafufua, naona nguvu inafufua, inafufua karama, inafufua karama, inafufua huduma, inafufua kazi. Wako watu kazi zao ziliharibika, wapo watu kazi iliharibika, wapo watu huduma iliharibika, wapo watu uchumi uliharibika.
Jesus, oh, Jesus, oh, Jesus, oh, Jesus.
Yesu anapita, mfufuka anapita, anapita Yesu anakutana na wewe, anakutana na wewe, anakutana na wewe, anaingia kwenye biashara yako, anaingia kwenye uchumi wako.
Yes. Remember yourself.
Rapakoroboseketaya randa rabakaria.
Remember yourself.
Nguvu za giza waachie watu hao, nguvu za giza achia huduma, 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 waache mbele za Bwana.
Bwana, jina lako ni mwamba wa Bwana, ni mfalme wa falme.
Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka.
Ebeneza, mwamba imara, ngome isiyotikisika.
Anahitaji watu wake, anahitaji watu wake, anahitaji watu wake.
Jina lako Hosana, Hosana, Hosana,
Rapakorobosaya, rapakorobosekete. Yesu anawahitaji, Yesu anawahitaji. Hiyo nguvu irejee kwako, hiyo nguvu irejee kwako. Ramanda rabakorobosiki.
Yasapa,
Yesu anapita hapo, Yesu anapita hapo, Yesu anapita hapo. Yesu anaingia, Yesu anaingia kwako, Yesu anaingia kwako. Mkaribishe kama mgeni, mkaribishe kama mgeni. Mwambie nataka nile na wewe, mwambie nile na wewe Bwana, mwambie nile na wewe Bwana. Ramakoroboseketaya raimandarabakorobosekete karapakomasaya. Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako. Wewe sio mtu wa kawaida.
Anaketi na wewe, anaketi na wewe.
Bwana oh Jesus, oh Jesus,
Ramakosayanda, nguvu iwe kubwa juu yako. Yemandarapakorobosike, hiyo nguvu iwe kubwa.
Asaparia, Eriescalamo, Siamelebele,
Yesikirikianda ramakorobosaya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Omrodolo, Kuomba mbele za Isatara, Kopariaba,
Mwambie Yesu nakuhitaji, mwambie uwe dawa kwangu katikati ya magonjwa, uwe dawa. Mwambie awe dawa kwako, mwambie awe dawa kwako, mwambie awe dawa kwako.
Itele,
Mchukue yeye, ndiyo maana alikuwa chakula kwako.
oh Jesus, haitakuwa kawaida.
Karapakorobosaya rapakoroboseke raipakaya raimamasakata.
Anasilelo, Riasama, Erebebe, Shariaba, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus,
Liachie ili tumbo, liachie ili tumbo, liachie ili tumbo, liachie ili tumbo. Mashetani ama muondoke, mashetani ama muondoke, mashetani ama muondoke, mashetani ama muondoke.
Esamana, Isitelele,
Nipelekee mbele pale, nipelekee mbele pale. Yesu ana kazi nao, Yesu ana kazi nao. Yesu anatafuta kanisa, amefufuka, anapita kanisani, anapita kanisani, na hapa yupo, na hapa yupo, na hapa yupo. Rapakosia, rapakorobosaya, ramamamaria.
Risapa,
Wazee wa kanisa walioko ndani ya kanisa tusaidiane. Risikiri andara ropopoko sikiriara yaimashaka. Mwachie moyo wake, amwabudu Mungu aliye hai, amwabudu Mungu aliye hai.
Jesus.
Amekuja yeye wa ufufuo, amekuja yeye wa ufufuo, amekuja yeye wa ufufuo, anayefufua mikono iliyoibiwa, anayefufua akili iliyoibiwa, anayefufua akili,
Mighty man of war,
akili iliyoibiwa, akili iliyoibiwa, anayefufua mikono itaende kazi.
Lion of Judah,
Mikono ianze kutenda kazi, mikono ianze kutenda kazi.
we bow down and worship
Rapakoketere rapakorobosheketaya riandari masita karamakemesiaita orimori saya baterika yamashakata.
Yahweh,
Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita.
Yahweh,
Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Uzao wako sio wa kawaida.
mighty man of war,
Bwana ameliona tumbo lako, amelikumbuka. Ndani ya tumbo yuko mtu mkubwa.
Lion of Judah,
Rapapesiki, pokea.
we bow down and worship
Receive that power, receive that power, receive that power, power of Holy Spirit.
Yahweh,
Ipokee hiyo nguvu ndani yako, ipokee hiyo nguvu ndani yako, ile nguvu inayokaa ndani yako, na iondoa vizuizi vitoke, vizuizi vitoke, vizuizi vitoke.
Yahweh, I do
Itokee nguvu ya Bwana, itokee nguvu ya Bwana.
adore you,
Bwana anataka watu wake.
mighty man of war,
Repekesaya ramandara bakorobosiki.
Lion of Judah,
Yesu, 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 Yesu njoo.
we bow down, worship you,
Haitakuwa na maana, haitakuwa na maana watu waje kanisani halafu waondoke na mizigo yao.
Yahweh,
Haitakuwa na maana, haitakuwa na maana.
Yahweh,
Bwana aingilie kati kwako.
Amen.
Oh, aikumbuke kazi ya Baba, haikumbuke kazi ya Baba anayoifanya. Rapakorobosiki, haikumbuke kazi hiyo, kazi ya kikuhani ikumbuke wenye familia yako. Riamanda rabakusaya kanda rabakoria yesha kasaya. Haitakuwa na maana, haitakuwa na maana. Watu wa Bwana wasikombolewe, watu wa Bwana wasikombolewe. Haitakuwa na maana watu wa Bwana. Yesu, watafute watu wa kusudi, tafuta watu wa kusudi Bwana, tafuta watu wa kusudi, tafuta watu wa kusudi, wale waliobeba kusudi, wale waliobeba wokovu, wale waliopokea wokovu.
We bow
Haiona nguvu ya Bwana, haiona nguvu inatembea, haona uwezo wa Bwana, haona uwezo unaofufua, haona uwezo unafufua, haona uwezo unafufua, haona uwezo unafufua, haona uwezo unafufua.
You are Lion of Judah,
Huyu anafufuliwa, huyu anatolewa, huyu anatolewa, huyu anatolewa, huyu anatolewa alikokuwa amewekwa kwenye makaburi, yanatikiswa, makaburi yanatikiswa, makaburi yanatikiswa.
we bow down and worship you. Daddy, oh, Yahweh,
Rapakoria, makaburi yanatikiswa, wanatolewa watu wa Bwana, wanatolewa watu wa Bwana.
Yahweh,
Yesu ana haja na wewe.
come and do
Yesu anataka akutumie, Yesu anataka akutumie. Yesu ana haja na wewe. Naona unachomoka hapo, naona unatoka, naona unatoka.
You are Yahweh,
Bwana ana haja na watu, Bwana ana haja na watu, Bwana ana haja na watu.
you are Yahweh.
Yesikirikanda Yeye ni Bwana.
You are Yahweh.
Ramosakataya rapakorobosikitaya ilisikiri andara bakorobosaita homasikirikanda iwa yawe Bwana mandari pia sia kaita mesiri kiakanda raba raipa sikiri kaitaya pawa rimasikirikia raimandara.
Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega.
Naona huyo hapo, naona nguvu ya Mungu iliyo hai, naona nguvu ya Mungu aliye hai, naona nguvu ya Mungu aliye hai, naona nguvu ya Mungu.
You are Yahweh.
Power receive.
You are Yahweh.
Koroboseketerebosiki
You are
risikiri andara. Wewe ni Yawe, wewe ni Yawe ulijitambulisha, wewe ni Yawe uliyejitambulisha.
Yahweh. Alpha, Omega,
Rama koboseketaya rasakataya kosiri andara ropoposia taya mandara makorobosaita kasiri andara bokorobosiki.
you are Yahweh. Oh, you are Yahweh.
Haya, mwachie, iachie huduma yake alionayo.
Jesus.
Hiyo huduma iachie, hiyo huduma iachie. Yao ameingia kazini, yao ameingia kazini. Ombe huyo mtu hapo. Yao amekuja kazini. Mosikiri andara rapakoseima terima rapakosikiri andara. Yeye yawe hosi andara. Hiyo nguvu ya kufufua, hiyo nguvu ya kufufua ingie kazini, hiyo nguvu ya kufufua ingie kazini. Watu wapokee biashara mpya, watu wapokee karama mpya.
Nikielewa
Kansi yandara bakorobosaita masaya ndara bakorobotorike resikiriki yandara raimamamanda raipakobosaita ropokosia randara raimosekete handari makandora.
wewe ni zaidi ya vile nilivyo juu yako, tena sauti
Receive power. Repekese.
isimamishe
Haya, haya, power,
katika mlima wa utukufu wako,
power. Inadaiwa power hiyo, inadaiwa hatima, inadaiwa hatima. Kara pakorobosiki, inadaiwa hatima.
nikuone
Romosa kataya, inadaiwa hatima ya watu.
ukipanda na
Yesu huwa anatafuta watu wake. Inadaiwa hatima. Receive power, receive power. Nguvu ya Mungu ikubadilishe.
isimamishe
Raipako seketaya ramanda rabakorobosiki kanda rabakorobosaita ropokorobosikitaya raimanda rabakorobosaita.
katika mlima wa utukufu wako,
Leo yametamkwa maisha mapya kwako,
nikuone
hautateseka tena. Bwana amekuhamisha. Nguvu ya ufufuo iwe juu yako, nguvu ya ufufuo iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako.
lelelele
Leo hayo magonjwa hayatatajwa tena kwako.
siku zote
Umekuja ukiwa unaumwa, leo ni mwisho.
za maisha
Out. Out.
yangu,
Naruhusu nguvu hiyo, naruhusu nguvu hiyo. Power. Mwachie akamtumikie Mungu.
siku zote
Power. Mwachie amtumikie Mungu. Irejeshe miguu yake, irejeshe miguu yake, nasema irejeshe hiyo miguu ulioiba, ulioiba, ulioiba.
za maisha yangu.
Power. Kamba za mauti ziondoke, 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 ziondoke.
I'll put you in song,
Kamba za mauti ziachie, ziachie hizo kamba kwenye miguu, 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 hizo kamba kwenye miguu.
song for my melody. You are all the man.
Power, achia, power, achia, power, achia.
You are all that matters.
Piga hiyo, iachie.
I'll make room for two.
Imeisha,
You and I, Jesus.
imetosha, hautateseka tena.
You are all that matters.
Hatima iliyokuwa imeibiwa, hatima iliyokuwa imeibiwa, wakakubadilishia kile unachotakiwa ukifanye, wakakubadilisha ukiwa na miaka 3, wakakuchenji hatima yako.
You are all that matters. I'll put you in song, in
Nikiwa kwenye msalaba huu wa Yesu, ninakuita ubadilike, ninakuita ubadilike.
Yes. You are all that matters.
Pokea nguvu ya kufufuka, pokea nguvu ya kufufuka, pokea.
Oh,
Receive that power,
I will make room for two, Jesus.
receive that power.
You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, hey, oh.
Macho yake, macho yake,
You are all that matters.
macho yake
Oh, oh,
nayafufua saa hii, nayafufua.
you are all that.
Ile nguvu iliyomfufua Yesu kwenye wafu
Oh, hey,
iwishe upya tena, iwishe upya tena, iwishe upya macho yako uanze kuona tena.
all that matters. Hey, oh.
Kama kuna mtu mahali popote unaumwa, pakamate hapo. Sehemu yoyote ambayo unaumwa, kamata sehemu unayoumwa. Kama unaumwa kichwa, unakuaga na kipanda uso, ni macho, ni miguu, ni mifupa. Umeshaambiwa magonjwa yote kama ambavyo umeambiwa. Niko kwenye madhabahu. Nguvu ya Yesu Kristo iliyomfufua katika wafu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu na iruhusu ingie ndani yako saa hii katika jina la Yesu.
Yes.
Pokea hiyo nguvu ikae kwako.
Egypt
Pokea hiyo nguvu ikae kwako.
utakaso
Pokea hiyo nguvu ikae kwako. Right now uponyaji upite.
kuoshwa
Miili ya watu iwishwe upya. Miili ya watu iwishwe upya.
na kwa hiyo
Miili ya watu iwishwe upya. Watu waanze kupokea miili mpya. Pokea miili mpya. Pokea miili mpya mpaka juu.
kijito cha
Pokea miili mpya katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Mwambie Yesu kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno lake pamoja na maombi. Mtumishi, Mungu aendelee kukubariki sana na aendelee kukutia nguvu zaidi. Bila shaka tutaweza kupata tena nafasi